Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kuna ujumbe ambao ni hatari ambao umeweza kutumwa kwa Rais William Ruto, na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia nani ameutuma ujumbe huu na unamaanisha nini haswa katika sekta ya siasa. Kwa sababu sitaki kuwasilisha huu ujumbe, naomba tu kuweka kanda hewani ili tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Lakini kabla niweke hiyo sauti hewani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zozote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Without wasting your time, back to our analysis. Nani ameutuma ujumbe huu hatari kwa Rais William Ruto? Sio mwingine ila tu ni gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo, na alikuwa anatuma ujumbe huu hatari mkali wakati walipokuwa wanasherekea uwepo wa chama cha ODM miaka 20 kule Mombasa. Naomba niweke sauti hiyo kwa sababu sitaki kuwasilisha ujumbe, ila tu msikize nyinyi wenyewe kile ambacho anazungumza kuhusiana na serikali, kisha baada nikirudi nitakuwa nachanganua matamshi hayo yanamaanisha nini. Tumsikize James Orengo.
ODM is a party with the truth. Na mimi kama kuna watu wanauoga, kama mnauoga, siuze uoga kwetu. Me as James Orengo, I am prepared to go back to the street. I will never support a position from a party which Raila has been built. Tunaanza kubembeleza. There is no way how ODM can bembeleza Ruto. I can tell you. Hiyo ni ujinga mkubwa sana.
Ujumbe huo ni wa James Orengo, na I don't want to repeat myself. Umesikiza hayo yote vile ameyatamka yeye mwenyewe. I want to put this into perspective so that we can understand what is really happening in ODM political party. Mustakabali wa chama cha kisiasa cha ODM ni upi baada ya Raila Odinga kuaga dunia vile wameanza mazungumzo hayo? Point number 1. ODM is splitted. Kuna mgawanyiko katika chama cha ODM vile tunapozungumza sasa hivi. Tuko na vikundi vitatu sasa hivi. Kikundi cha kwanza ni kile ambacho hakiwezi kuunga mkono Rais William Ruto katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 kwa sababu wamekuwa wakisisitiza kwamba ODM iko katika serikali jumuishi hadi 2027. That means beyond 2027 there is no existence support of ODM katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Katika kikosi hiki ni akina nani wanakiendesha? Mmoja wao ni James Orengo, vile amezungumza yeye mwenyewe, hakuna vile watapembeleza Rais William Ruto, na wao wenyewe katika chama wako na troops, maaskari wao ambao wanawakilisha. James Orengo anaongoza katika kikundi hicho, Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu, Babu Owino ambaye ni mbunge kwa sasa Embakasi, na hata Oburu Odinga ambaye aliweza kuidhinishwa kuwa kiongozi wa chama cha ODM. Kikosi hiki hakiwezi vile kinaonekana kumuunga mkono Rais William Ruto. Kikosi cha pili ni kile ambacho kina wafuasi katika serikali. Ikumbuke kwamba kabla Raila Odinga age dunia, Opiyo Wandayi, Wycliffe Oparanya, John Mbadi, Na Ali Hassan Joho waliingia katika serikali. Kikosi hiki nacho kitaunga mkono Rais William Ruto kuchaguliwa 2027 na huenda waondoke ODM waingie UDA in the next to form the next government 2027. Kikosi kingine ni kile ambacho hakiwezi kuunga mkono Ruto, hakiwezi kuunga mkono msimamo wa ODM, ila tu wajiondoe ili waende kivyao na kuungana na vyama vingine vya kisiasa kabla ya 2027. Matamshi haya namba 2 yanamaanisha nini? ODM might contest for presidency in the next general elections 2027. Kwa nini nasema ya kwamba ODM huenda kitakuwa na mwaniaji wa kiti cha urais 2027? Tumsikize Orengo vile alisema ya kwamba liwe liwalo, yule ambaye anasema ODM haiendi kusimama anajidanganya yeye mwenyewe, haswa kwa kiti cha urais. Tumsikize.
Lakini mjinga ukimsomesha anaweza kupata akili. Wale watu ambao wanasema ODM cannot have a presidential candidate, hiyo ni upumbavu, upumbavu, upumbavu.
Na upande huu mwingine, Oburu Odinga ambaye ni kiongozi wa chama cha ODM naye alisisitiza na kusema ya kwamba liwe liwalo, hakuna vile ODM itamezwa kuelekea chama kingine cha kisiasa, kumaanisha watasimama kwa debe 2027. Tusikize.
If you are strong, everybody wants to talk. But if you are weak, nobody wants to talk to you because you are of no use to him politically. We shall not agree kumezwa.
Penye tupo sasa hivi, mustakabali wa kisiasa haswa katika chama cha ODM ni tofauti na vile kumeonekana wazi 2027 huenda ODM itasimama kuwania kiti cha urais ama waingie mrengo wa upinzani na wengine waingie katika serikali ya Rais William Ruto, kwa sababu politics is dynamic, it keeps on changing time to time. Leo mimi ni adui wa kisiasa, kesho mimi ni rafiki wa kisiasa. Kwa hivyo ODM vile wameanzisha mazungumzo yao ni kwamba watakuwa kwa serikali jumuishi hadi 2027, lakini kuanzia 2027 huenda katika uchaguzi huo ujao watakuwa wamejipanga kivingine. Ndio maana Orengo anasisitiza na kusema ya kwamba is ready to go back to the streets to contest, maybe to protest against what Raila Odinga used to protest against before he died. Nauliza swali kabla nitamatishe hii kanda. Je, ODM iko na nguvu za kisiasa ambazo zinaweza kuchangia uundwaji wa serikali ya 2027? ODM iko na nguvu za kisiasa ambazo huenda zitachangia uundwaji wa serikali ya 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo nayatia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.